Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia. Leo nimeamua kufanyia mini vlog pale ambapo naenda kufanya shopping yangu ya Kiswahili, yani vyakula vya Kiswahili, yani Waafrika wengi na Waarabu tunaenda katika hiyo street. Mimi hapo Rukia nishakuwa tayari na nianze na safari yangu. Nimepata order, mtu alikuwa anataka vyakula vya East African, yani Swahili foods. Alikuwa anataka chapati, biriani, samaki na wet fry fish. Ijapokuwa ametuma pesa kuchelewa, ilikuwa natakana atume week in advance, lakini ametuma leo na kesho nataka oda yake, lakini nitajitahidi inshallah niweze kumaliza oda yake. Huwa nangoja mpaka mtu atume mapeni, yani deposit, alafu ndo nianze kufanya chakula, maana kuna watu wengine wana cancel order yao, so hata mtu akicancel na ikiwa ametuma deposit itakuwa sijaenda hasara, hivyo naweza kupeana chakula kwa mtu mwingine. Sasa tuanze na vlog yetu ya leo. Hapo Rukia nishako tayari na jacket langu, nivae begi langu la nyuma la mgongoni. Napenda sana kuvaa mabegi ya mgongoni na pia inakuwa ni rahisi kufanya shopping kwa sababu mwaka jana nilipata accident nikauza gari yangu. Kwa sasa sina gari, natumia tu public transport, lakini hakuna neno kwa sababu kuanzia nyumbani kwangu mpaka kwa treni ama kwa mabasi inakuwa ni tu dakika 8. Nikatoka hapo nikachukua lift nikashuka chini. Kama unavyoona weather ilikuwa mbaya, kuna nyesha vibaya, lakini nikasema lazima nitoke kwa sababu niko na oda ya mtu. Nishafika kwa train station kama kawaida yangu, Rukia napenda kusimama nikiwa katika public places, maana nakuwa kuna saa nyingine watu wengine wapende kujisafisha, so unaweza kufika pale ambapo unapokwenda ama unataka kufua nguo zako unakuta nguo zinanuka. Yani alinikuta nikasema Rukia koma, sikai tena. Train ikaja, mimi hapo nikajiingilia nikakaa. Kama unavyoona mbele yangu tuko na TV mbele, unaweza kuona pahali ambapo unapokwenda, lakini mimi nilikuwa naenda nini Ghent St Peter. Haya, hapo kuanzia kwangu mpaka Ghent inakuwa ni dakika 14, yani sio mbali sana, ni karibu tu alhamdulillah. Na basi inachukua kama jisaji moja, ndio maana nasema napenda sana kutumia treni. Mimi hapo nishafika Ghent St Peter. Hichi ndio kituo cha Ghent St Peters. Kama unavyoona hakuna watu wengi, maana kulikuwa kuna nyesha sana. So ikiwa kuna nyesha watu pia hawako wingi sana, na pia uzunguni watu wengi wanapenda kutumia magari, na haswa Belgium na Netherlands watu wengi wanapenda kutumia mabaiskeli, lakini mimi Rukia najua kupeleka baiskeli lakini wasipendi kabisa. Nikasema acha nichukue tram. Unaweza kuchukua tram ama unaweza kuchukua basi. Inachukua kama dakika 15 kuanzia hiyo bus stop mpaka African Shop, na hiyo tram inapitia katikati ya city kama unaona, hii ndio city ya Ghent. Hapo tikitaka mpaka nikafika African Shop. Hapa kunaitwa Rabot. Baada ya dakika chache nishafika Ghent. Kama unavyoona jamani, mvua leo ilikuwa inaudhi, lakini Rukia ni lazima ilikuwa isiku nitoke, maana nimepata oda yangu ya chakula hapo. Kwa wanaoishi Belgium, Ghent haswa, hii ndo street ya Rabot. Unashuka hapo then unatembea kidogo, lakini kwanza ilikuwa niingie katika hii supermarket nichukue mifuko ya dustbin. Nikaingia, hii inaitwa Zeeman, vitu vyake pia vinakuwa ni cheap. Nikamaliza hapo kuchukua vitu vangu, alafu nikaingia kwenye supermarket za kununua mahitaji yangu, yani manyama na vegetables na vitu vya Kiafrika. Hapo ndo nishafika kwa maduka ya Kiafrika na ya Kiarabu, inaitwa Asian na African. Kuna maduka mengi, kuna Mghana hapo, kuna Mkamerun hapo, sijui ni Sierra Leone, lakini napenda kuja kwa Mturkish, maana Mturkish ako cheaper compare to wale wengine. Na kwa pia niko na app, naandika vitu kabla sijatoka nyumbani. App yenyewe inaitwa Anylist, naandika vitu vyote ambavyo nataka, alafu nikishafika na correct pale nina cancel kama nishanunua. So pia nakuwa na kitabu changu pia naandika pale ambapo vitu vangu vinakuwa cheap. Yaani ukiwa uzunguni ni mambo ya kubargain ama utafilisika. Nikafika hapa kwa Mpakistani nikanunua manda zangu za sambusa, nikanunua farfar, nikanunua rangi za biriani, yani vitu tofauti tofauti hapa vinakuwa cheap. Lakini kitu ambacho nimekosea, nilinunua dania. Dania ilikuwa ghali hapa kwa Mpakistani. Kawaida napenda kununua kwa Turkish. Mpakistani anauza dania moja, yani majani ya giligilani moja kwa euro 1.50, na Mturkish anauza dania tatu kwa euro 1. Yani Rukia niko na mambo ya kubargain mimi kwa pesa. Yani niacheni tu, lakini hakuna neno, tusha imark kwenye kichwa na pia kwenye app pia nishaiandika. Haya, hili ndio duka la Mturkish ambao nilikuwa nawaambia napenda kununua vegetables na fruit hapa. So nilikuwa nimekuja kununua viazi, na hapa ndani kuna freezer ambao ameweka vegetables zake zote kama unavyoona katika video, nimeweka katika kamera pia. Dania inakuwa tatu kwa euro 1.
Nikasema hakuna neno, nikaokota vitu vangu, nikaokota tomato mkebe na vegetables zingine ambazo nilikuwa nimesahau. Nikatoka hapo nikaenda kwenye bucha. Bucha langu la kawaida lilikuwa nimefunga, maana nakuwa na shosti. Yani tunakuwa kama vile Afrika, unafanya uswahiba pia huku na wa Turkish na wa Pakistani. Nikasema hakuna neno, leo itabidi ninunue nyama kwa hali. Nikanunua nyama yangu ya kusaga na nyama ya mbuzi. Napenda sana kununua nyama ya mbuzi na nyama ya kusaga napenda kununua sana ya ng'ombe maana haina mafuta. Nikamaliza hapo nikaenda zangu kwa supermarket ya Belgium. Hapa ukienda kwa Belgium wazungu hakuna kubargain, hapa ni mwendo wa cash, yani hakuna kubargain. Price ambayo iko hapo iko hapo hapo. Nikajiokotea vitu vangu vya biriani, ilikuwa nimesahau kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sijachukua pale kwa Turkish. Nikaja hapa kwa supermarket nikanunua maziwa yangu ya mtindi, sukari, unga wa ngano, nikanunua na tomato ya mkebe. Napenda sana kununua hizi tomato za mkebe, ni tomato za kawaida kama hizi nzima, lakini zimewekwa kwenye mkebe na zinakaa kwa muda mrefu na pia ni yani cheap kuliko zile zingine. Nikajiokotea, sikuokota sana, nimechukua kama makebe matano hivi kwa sababu nilikuwa sina gari. Nikajiokotea hapo alhamdulillah, nikamaliza, nikaenda duka lingine la unaitwaje, la rejareja, inakuwa ni duka la discount hilo. Nikatoka duka la supermarket nikaenda kwa duka la rejareja. Hili ni duka la discount kwa wanaoishi Belgium, si mbali na Rabot. Unachukua tena basi, stop ya kwanza, basi ya P4 unashuka hapa. Hili ni duka vitu vya vyombo, pans, vitu vya garage, yani vitu vya kutengeza nyumba, yani kitu chako ikiwa kimeharibika, yani vitu vyote vya discount hapa, yani utakuja utajionea mwenyewe kwa bei nafuu kabisa. Nikaja nikajiokotea hapa, kulikuwa na hina stickers, ndugu zangu walikuwa wamenituma, nikaokotea. Nikaokota na hijab hapo. Hijab zilikuwa pia ziko cheap, hata pia kwenye Shein ama katika AliExpress pia ni ghali, hapa ni cheap sana. Hijab moja ilikuwa imeenda na euro 3. Nikamaliza nikaokota, sikuokota vitu vingi maana alikuwa mkono, yani mifuko yangu ilikuwa ishajaa. Nikamaliza hapo na mifuko yangu mingi, nikatoka dukani nikasema jamani, itabidi ninunue gari maana hizi shida ambazo ninazozipata kuna nini, lakini sitaki kununua gari la second hand, nataka kununua gari jipya safari hii. Nikachukua basi yangu kurejea mpaka kwa train station. Mimi hapo kwa train station nishafika na mifuko yangu hapo nishafika, alhamdulillah. Tuchukue treni yangu hapo kuanzia Gent mpaka kwangu Shikelebele, inakuwa ni kama dakika 18 hivi, dakika 20. Alhamdulillah, Rukia mimi nishafika salama, nashukuru. Hivi ndio vitu ambavyo nimenunua: mafruti, vegetables, ndimu, nyama, vitu vya kupakia stoki yangu vya vyakula nikipata oda zangu, mahijabu, yani vitu tu vya kawaida kawaida. Na I hope mmeenjoy hii vlog yangu. Ikiwa mmeenjoy vlog yangu, msisahau kucomment ili niweze kuwafanyia vlog zingine, na msisahau kulike. Mkilike video zangu inakuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.